Molo hamjambo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Chamgei, chamgei. Kumbe mko wote eh? Nyinyi ni Wakenya wazuri, si ndio? Mheshimiwa Rais, mimi kama jirani wa hawa ndugu zetu hapa Molo, wakati nimesikia leo utakuwa hapa katika ziara ya maendeleo, nikasema ni vizuri hata mimi nikuje nijionee. Na tumekuja vizuri na Mheshimiwa Rais tangu asubuhi akipanga maneno ya barabara, maneno ya stima, maneno ya affordable housing. Si hiyo ndio kazi mlichagua rais afanye? Na mimi nafurahi sana Mheshimiwa Rais nikiona wewe unapanga kazi ambaye inanufaisha wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, mimi ningependa nikupongeze kwa jambo moja, kwa sababu sitasema maneno mengi siku ya leo. Zile decisions ambaye rais wewe ulichukua, wakati zinaanza watu wengi hawaelewi. Wakati ulikuwa unaanza kupeana mbolea, watu wengi walikuwa wanaona ni kama unapoteza. Lakini siku ya leo tunapozungumza, ukiangalia mashamba yetu, kwa sababu wengi wa hawa wananchi wa hapa ni wakulima, chakula imejaa kwa mashamba yetu kwa kupitia programu hiyo ambayo wewe ulituletea. Wakati ulikuwa unazindua programu hii ya affordable housing, kulikuwa na vita kubwa sana kule bungeni, mitandao ya jamii, wapi na wapi, watu walikuwa wanapiga kelele sababu hawakuwa wanaelewa. Lakini siku ya leo tunapozungumza katika taifa letu la Kenya, ikiwemo hapa Michindani kwenu Molo constituency, vijana maelfu wamepata ajira na manyumba inaendelea kujengwa ambayo itanufaisha maisha yenu na kuhakikisha kwamba maisha yenu ni bora. Ungekuwa kama rais tu mwingine ambaye pengine anafanya mambo rahisi rahisi, watu wanampigia makofi na anaenda. But as a patriot you have chosen to make the difficult decisions that will ensure you have set a solid foundation for our republic. And I know, Mheshimiwa Rais, sababu sisi tunazungumza na hawa wananchi kila siku, at the right time, wakati ule utafika, kama vile umesimama na wananchi, wananchi pia watasimama na wewe wakati huo utakapofika. Ni kweli ama si kweli? Nasema ni kweli ama si kweli? Ni wengi ambao hawangeenda kwa hospitali na kupata matibabu, lakini kwa sasa siku ya leo, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa mpango hiyo ambaye umefanya. Mara mingi huyu rais wetu akianzisha kazi, wale ambao hawaelewi wanapiga kelele, wanasema hii, wanasema ile, lakini baada ya muda mfupi wanajionea. Si leo pale Michindani tumejionea vijana wengi wamepata ajira pale, na mumeambiwa hiyo maneno ya Makinya inamalizwa hapa ambapo rais atasimama. Si hiyo ndio rais kazi ambayo nyinyi mlimchagua afanye, ahakikishe kwamba tabu zenu yeye ametimiza na amemaliza. Ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, ningependa niseme hii tukiwa hapa Molo, tukiwa Nakuru, kwamba wale ambao, sababu mimi najua kuna wengi wanajiandaa wanasema wanataka kushindana na wewe. Sio vibaya, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Lakini ningependa kuwaambia, kama wewe unajitayarisha kushindana na William Ruto, jitayarishe kuzungumzia sisi kama Wakenya wote. Sisi kama Wakenya ambao utatuzungumzia, kuja hapa Molo, utuambie vile vijana watapata kazi, vile kilimo itakuwa bora, vile utaweka stima, vile utajenga barabara. Sio maneno ya kuleta siasa ya fitina na ukabila na kutuambia ati oh, sijui watu wetu na mambo gani. Watu wenu ni bibi yako na watoto wako peke yake. Sisi wengine ni Wakenya. Kama huwezi kutuzungumzia kama Wakenya, ondoka kwa line, wacha rais anyoroshe 10 bila break, asongeshe Kenya yetu mbele. Ni kweli ama si kweli? Wangapi wanasema William Ruto yake 10? Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Wacha nichukue sasa fursa hii nimwalike dada yangu ambaye tulifanya kazi naye kule katika Senate na sasa anasongesha maendeleo hapa Nakuru kweli kweli. Wapi makofi ya Governor Susan Kihika, Governor wa Nakuru County?